Mike akija huko ndo atamfufua huyo.
Unasemaje?
Rebeka kashakufa. Unataka nini?
Wewe
Waambie hao familia yako sijui na kina nani, mwambieni Mike sio pasta. Kwamba ndo anakuja kumaliza huo msiba na kuja kuombea hapa.
Lakini mimi siamini kama Rebeka amekufa. Excuse me.
Daniel. Daniel Mbavu.
Rebeka amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Until this time, even polisi hawajui Rebeka yuko wapi. How can you convince me? Just let me live, Daddy, please.
No, no, no.
Na nakueleza sasa.
Basi nakuomba.
Nakueleza sasa. Na mtimu wa humu ndani na nyumba inauza. Ni upuzi, sitaki ujinga. Nimejenga mwenyewe nyumba hii. Nimemkabidhi binti yangu Rebeka, si yeye. Alafu yeye anakuja kunitilia fujo kwenye nyumba yangu mimi.
Basi nakuomba.
Anakuja na ananidhalilisha mimi.
Basi tuliza tempa basi.
Sema zangu. Chonde. Chonde, naomba turudi ndani tukamalize msiba. Najua unavyojisikia, unavyojihisi, lakini nakuomba turudi ndani tumalize msiba wa mtoto wetu.
Nakuheshimu sana kaka. Nakuheshimu sana. Lakini hivi nyinyi hao watoto mmewaleaje? Huyu kijana wako umemlealea vipi? Unamlea mtu anakuwa hana adabu ya kusimama mbele za watu kuzungumza. Anakaa ananitia aibu mimi mbele za watu hapa.
Basi bosi. Bosi, chonde chonde, yaishe. Basi tunaomba utulize mkali yako.
Nakuomba twende. Nimekusikia, nimekuelewa vizuri kabisa. Ninachokuomba tu twende tukae ndani tumalize msiba wa mtoto wetu. Na tutaongea mengine yote yataishi.
Nakuheshimu sana mzee.
Na mimi
Bwana fanya.
Nakuheshimu sana mzee.
nakuheshimu sana. Na mimi nakuheshimu sana, ndio maana nimeomba nakuomba hapa kwa heshima kwamba tuje tuweze kumaliza.
Hadi baba katoka ndugu yangu, hebu chonde chonde bosi wangu. Yaani usio kaona kama nakukosea kama kijana wako. Najua tumefanya kazi muda mrefu, lakini jambo hili mpaka baba ametoka mwenyewe anaona kwamba angalau anaomba ushuke kidogo tu. Kwani leo ni siku ndefu hii, itaisha, tutamaliza.
Ndugu zangu, basi nimkaribishe baba mzazi wa marehemu ili kwa ndio msemaji wa familia aseme mawili matatu alionayo, na baada ya hapo ratiba ziweze kusonga mbele.
Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana. Niwashukuru kwa kunikimbilia uwepo wenu hapa kwa ajili ya msiba wa ndugu yetu, mwanetu, dada yetu, mdogo wetu, marehemu Rebeka. Nimempenda sana Rebeka. Na alikuwa mtu wa watu. Najua kila mmoja wenu hapa ana huzuni. Ana huzuni kubwa tu. Lakini huzuni hii inakuwa kubwa zaidi kwa sababu hata mwili wake haukuonekana. Mungu amempenda zaidi. Ni binti yangu wa pekee kabisa na nilikuwa nikimpenda sana. Kweli Penda sana, tena sana. Naye alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo mapenzi hayo si kwangu mimi tu, lakini pia na kwa watu wengine.
Sakina, kwa nini unalia? Eh? Ah. Hebu jitazame mama, jitazame. Wewe ni mrembo, eh? Kwa nini unalia hivyo? Unalia kwa sababu Rebeka amerudi? Eh? Ah. Sakina. Ah, hebu nisikilize Sakina, nisikilize basi. Eh? Huu ndio wakati wetu sisi wa kujidai. Eh?
Rebeka. Rebeka. Ulikuwa wapi mwanangu?
Tena naomba tafadhali usiniulize maswali. Naweza nikakujibu na ukaniona kama vile nakuvunjia heshima. Just because mimi ni binti yako, umeifanya maisha yangu yawe juu chini chini juu. Hayana mpangilio, hayana future, hayana chochote. All because of you. My life has been a mess tangu wewe uingie kwenye maisha yangu. Sidhani kama mimi ni binti yako halali. Na sidhani kama ninastahiki kuitwa binti yako. Kwa sababu baba mwenye binti sidhani kama ana uwezo wa kufanya biashara haramu au biashara yoyote chafu na kuweka na kurisk maisha ya binti yake. My whole life tangu uingie imekuwa ni risk. I'm not a risk management. Why do you risk my life? Nimepigwa risasi kwa sababu yako. Nimetaka kuuawa hospitali kwa sababu yako. Nimetekwa kwa sababu yako. Maisha yangu mimi sasa hivi nimekuwa mkimbizi in my own life kwa sababu yako. Then you question me? Then you ask me? You don't have that right. Not a word.
Take care of my daughter.
Ilisemekana Rebeka amekufa, lakini angalia Rebeka leo amerudi. Eh? Na huu ndo muda wa mimi na wewe kurelax. Eh? Tukahave fun. Kuwa na amani. Sawa.
Naomba uniache.
I know. Sikiliza. Yaani usiwe na shida. Kwa nini unapata shida? Afu angalia, wewe ni binti mrembo sana. Eh? Unateseka. Mimi nakupenda. Eh? Yaani unapata shida kwa sababu ya Rebeka. Karudi. Najua unampenda sana Daniel mamangu. Please nakuomba. Eh? Sikilize. Nisikilize mamangu. Sawa? Sawa. Rebeka amerudi, lakini unatambua mimi nakupenda kiasi gani? Eh? Huu ndo wakati wetu mamangu. Huu ndo wakati wetu.
Naomba uende.
Hmm?
Naomba uende.
Kwa nini? Usinifanyie hivyo bana. Sakina, usinifanyie hivyo. Eh? Kwanza mimi nafurahi. Nashukuru kwa sababu Rebeka amerudi. Tumetangazwa msiba leo, Rebeka sijui amekufa, sijui na nini. Kumbe hakuna iko kitu. Nilikuwa nashangaa. Sakina, na tofauti kama wanaume wengine mimi. Sipo sawa na wanaume wengine. Kwa nini?
I know mmetumia energy kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha mnakuwa karibu na familia yangu. Asante sana mchungaji. Umefanya kazi yako kama ilivyotakiwa. Asanteni wazazi wangu, ndugu jamaa pamoja na marafiki wote ambao mmekuwepo katika kipindi hiki kutufariji. Ilikuwa ni majonzi, lakini imegeuka kuwa furaha. Mlikuwa mnahuzunika, mnalia, mna wasiwasi, lakini it was just because of the little mistake. Kosa dogo sana ambalo hatuwezi kumlaumu. Baba yetu Mzee Kambona ameteleza kidogo, lakini na sio yeye, ni kwa sababu ya taarifa ambazo alipewa sio sahihi, na akaamini kabisa kwamba binti yake amefariki. So nawaomba mumsamehe, maisha yaendelee. Darling,
Shem, naomba nisaidie kumnyanyua nikamtreat ndani kwa nafasi anayetoka.
exactly. Lakini before I want, mtumishi wa Mungu anaweza akasema chochote juu yake kabla tujampeleka ndani.
Bwana, tunashukuru kwa hili. Umetenda makuu ya ajabu. Huu ni utukufu kwa jina lako. Sante kwa familia hii, endelea kuilinda, ipiganie kama ulivyoishindia. Onekana pe ushindi na ndoa yao Bwana, ukaitakasa na kuibariki, ikathibitika, maadui yote wakasambaratika. Oh. Rikalabobobo. Weka uponyaji kwa mama huyu, weka uzima, weka amani. Sante Yesu, amen.
Mama yuko wapi? Eh? Yuko wapi mama?
Mimi hapa mamangu, samahani.
Amekuacha? Eh? Huyu mtoto ni kwako?
Mtoto wangu samahani, nini?
Eh?
Kama nitoroka nilikuwa naongea na
Kweli mwanao kumwacha hivyo hivyo? Eh?
sijamwacha.
Eh?
Potezea. Chana kugombana gombana na wanawake kwa sababu ya mtoto. Huyo ni malaika tu. Leta ya mtoto. Next time kuwa mwangalifu na watoto. Sawa? Kutana na watu wengine wakorofi korofi inaweza kukuletea shida.
Lulu. Lulu. Babe. Yaani bado
Mai. Kwanza na umeshavaa.
ndio hujaamka mpaka sasa hivi.
Ah. Nenda wapi asubuhi asubuhi? Ah.
Yaani uko serious.
Afu Mike, unavyoniongelesha utanifanya mimi nikose usingizi. Nikishaamkaga tu kupata usingizi ni shida. Kwa nini uelewe kila siku nakwambia hivyo hivyo? Ah. Mambo.
Yaani mke wangu unajua hata siku moja sijaienda kazini nikiwa nimekunywa kikombe chako cha chai. Na ukizingatia nyumba yote bado chafu. Afu umelala tunaona kwamba sio wakati sahihi wewe kuamka sasa hivi.
Yaani mimi nilikuwa najua unajua wajibu wako, unafanya tu kukuonea huruma. Kumbe hata wajibu wako haujui.
Wajibu gani?
Jamaa hata movie za kizungu angaliaga.
Zina nini?
Ngoja nikufundishe. Maana umechelewa sana kuja mjini wewe. Movie za kizungu ziko hivyo. Wale akiamka asubuhi anaenda jikoni, anamwandalia mke wake breakfast. Tena iliyoshiba, sio breakfast yako labda ina sijui vichai vina majani tu, sambusa umeenda kununua sijui kwa mama nani hapo unakuja kuniletea hapa, sijui wale wanakuja wanatengeneza mayai mama, sijui sausage, sijui dambu dambu gani. Kimeza hapo anakuja kwa mapenzi na mahaba na kutaradad, anakufuata, mke wangu amka, na mabusu anakupa, mke wangu 1 2 3 sijui nini na nini, una enjoy. Mike, umechelewa. Hapana.
Oh. Unakosea sana unajua. Hao ni maisha ya wazungu. Na sisi ni Waafrika, hatuishi hivyo.
Maisha ya wazungu. Haya basi, kavue hizo nguo zako. Kavue. Kavue uvae kibwaya. Wazee wa zamani walikuwa wanavaaga vibwaya. Kavue, ukimaliza hapo kanitafutie kuni. Chukua kuni niekee pale, nikokee moto, nipikie kwenye kuni, sio jiko la gesi. Maana si mambo ya wazungu yote haya yametengenezwa na wazungu. Kama vitu hivyo sio vya wazungu. Yaani kuna baadhi ya vitu wanaume wa Kitanzania nawajua hapo. Tena hasa wanaume wa Dar es Salaam nawajua hapo. Kwa sababu yaani ukiwaambia tu masuala ya kumtekea mwanamke, mzungu, mzungu. Hata gubu alikupendeza mpenzi wangu. Bora ujiandae hapo uende zako kazini. Handsome wangu, unavyokuwa handsome. Mimi sitaki kabisa kugombana na wewe saizi. Sawa? Asubuhi asubuhi unataka tugombane kwa nini? Vitu kama chai hivyo sita kama mtilie vinapatikana jamani. Kama Nenda kazini, sawa? Umependeza. Bye, bye.
Anaitwa nani?
Brian,
Oh, nice name.
thank you.
You're welcome.
I say nashukuru sana kwa kunisaidia pale. Maana ingawa nimeonekana mzembe lakini anyway, haikuwa kusudio langu. Seriously.
Yeah, kawaida tu. Labda tu nami nikushukuru kwa kupata bahati ya kumnyanyua mtoto. Huwa napenda sana lakini ni muda sasa sijafanya hivi.
Kwa nini? Huwa wanyanyui watoto wako?
Sijabahatika bado. Na mimi namuomba Mungu siku moja nimnyanyua wa kwangu.
Oh. Haya basi, sisi ngoja tuende. Nashukuru kakangu. Naona kamechoka sana, kametoka naye muda mrefu sana.
Oh yeah.
Takiwa apumzike. By the way, sijakujua hata jina lako, sorry.
Okay. Well, call me Harrison.
Harrison.
Yep.
Okay. I'm Dr. Dorcas.
Dorcas.
Yes. Okay. Haya, kaka Harrison, let us go.
Yep. Hi.
Naona kamechoka sana, muda mrefu tumetoka home.
Oh yeah.
Yeah. And I wanted to ask you kitu kimoja. Hivi unajua tangu nirudi nimekuwa nikipay attention sana na kwa Sakina. Lakini amechange. Hayuko okay. Kuna kitu yani hakiko sawa somewhere. What is wrong? Kuna nini?
Oh no. Mbona mimi naona iko sawa tu.
Unaweza kusema hivyo kwa sababu anyway, sijui hata kwa nini nimekuuliza wewe. Wanaume mara nyingi waga hamnaga ile keen eye ya kusema kwamba unamfuatilia mtu, unajua kwamba kuna vitu vidogo vidogo, yani waga mfuatiliaji hivyo vitu. Kwa hiyo naweza nikasema maybe wewe unaona hivyo, but kuna kitu hakiko sawa.
Labda pengine kutokana na hali aliyokuwa nayo. Yeah.
You think so?
Yeah, I think kwa sababu mimi sioni kama na tatizo lolote. Ila nadhani kutokana na hiyo hali aliyokuwepo nayo ndio inamfanya awe hivyo. Sakina, wapi mdogo?
Naenda nje kupunga upepo. Alafu wewe si uko na mkeo, mimi kutoka wewe kinakuuma nini?